Akamtoa mwana wake pekee ili kila amwaminie asipotee. Unajua kwa nini watu wanapotea? Ni kwa sababu wanamkataa Yesu. Ukimkubali Yesu akiingia ndani yako atakusaidia. Nataka nikwambie hakuna ushindi wa kushinda dhambi nje ya Yesu. Kwa nini watu wanashindwa na dhambi? Ni kwa sababu mwanaume Yesu hajaingia ndani yao. Kuna tofauti kati ya mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Wakati ambaye hajaokoka hana neema ya kumsaidia kukataa dhambi. Maana ukisoma kitabu cha Tito sura yake ya 2 mstari wa 11, Biblia inasema kwa maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi kwa utauwa katika ulimwengu gani? Anasema katika ulimwengu huu wa sasa, ambao wengine anasema kuokoka haiwezekani, maisha matakatifu haiwezekani, lakini wengine inawezekana. Ukiwa na Yesu inawezekana. Kushinda ulevi inawezekana, kushinda washerati inawezekana, kuwa na mke mmoja inawezekana. Ni kwa sababu neema ya kukukataa dhambi haijaingia. Jioni ya leo ikiingia ndani yako itakusaidia. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Neema ifundisha kukataa ubaya, na ndio maana kuna tofauti, ndipo tunapopishana. Aliyeokoka ana neema ya kumfundisha kukataa ubaya, ambaye hajaokoka ana neema ya kumfundisha kukataa ubaya. Uzinzi ukimwishia, ananyoka moja kwa moja kwenye uzinzi. Aliye na Yesu, ile neema inamwambia hapana, unakoenda siko, ulevi sio sahihi, huyu ni mke wa mtu, wewe una wa kwako. Mwanaume Yesu ni mbali sasa. Wakati vijana wengine wanasema haiwezekani kwenye kizazi chetu, haiwezekani kutokuwa mzinzi. Nataka nikwambie ni wewe umeshindwa, ila wengine wamefaulu. Kwa nini wamefaulu? Wamemkubali Yesu, wamepewa neema iwafundishayo kukataa dhambi. Hatucheki nayo, lazima uikatae. Iko neema inaingia ndani ya mtu inamfundisha kukataa. Hebu sema amen.